Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma ni mtu mzima Rajabu Abdulkaal kuweza kumleta mtu mzima Kanye West, na kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba muda kadhaa ambao umepita, kama siku kadhaa hivi, Harmonize aliweza kuthibitisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna brother mmoja ambaye tayari amesha confirm kwamba anakuja kwenye Big Night ya Afro East Carnival tarehe 5 ya mwezi wa 3 2022. Harmonize aliandika hivi, turudi nyuma kidogo. "I just got 100% confirmation, one of my big friend coming by surprise." Anakuambia tayari ameshapata 100% kwamba rafiki yake mkubwa anakuja hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwa surprise bila taarifa. Akaendelea kuandika kwamba "What a big night of my life, tarehe 5 mwezi wa 3 2022." Ni kwamba utakuwa ni usiku mkubwa katika maisha yake, na hiyo itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. Akawa ametaga Afro East Carnival, have your ticket. Have you get your ticket? Anauliza kwamba tayari umeshajipatia tiketi yako. Hicho ndo kitu ambacho alikiposti mtu mzima Harmonize. Sasa taarifa tulizonazo this time around ni kwamba kuna mapokezi ya chini chini ambayo yamefanyika kati ya Harmonize, uongozi wake pamoja na kupokea mtu mzima Kanye West, mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa. Na in case umesahau ni kwamba mtu mzima Kanye West alizaliwa ilikuwa ni siku ya tarehe 8 Juni mwaka 1977. Ana umri wa miaka 44 mpaka this time around. Amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Georgia, huku unaweza ukamuita majina mengine kama St Pablo, Ye, Jesus, Yeez, Louis Vuitton Don na majina mengi kibao. Ni moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mwingi, wana ushawishi mkubwa, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Kanye West mama yake anafahamika kama Donda West. Ni kwamba alizaliwa Julai 12 mwaka 1949 na aliweza kufariki siku ya Novemba 10 mwaka 2007, na ndio maana albamu yake Kanye West anaita Donda. Hii ni kwa sababu ya jina la mama yake ambaye alikuwa anafahamika kama Donda West. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Kanye West pia ni moja kati ya watu ambao ni ma-CEO wa record label ya Good. Good kwa kirefu chake, I mean Good inasimamia Getting Out of Our Dream, ni record label ambayo Kanye West aliweza kuanzisha mwaka 2004 ukiwa anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini pia iko chini ya Def Jam Recordings pamoja na EMI Recordings ambayo inapatikana kule United Kingdom. Kabla hujaweza kwenda mbali, nataka nikusogeze na kila kitu ambapo kimeweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Kanye West, lakini naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia ku like na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kwa hiyo kama ni mgeni, tuna maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba tayari na familia yetu ya Media, na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata, tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tukikusogezea ule unyama wote hivi ambao umekuwa ukistahili kuupata hapa hapa Tinga namba moja, nazungumzia Elly Media. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama Harmonize kweli atakuwa amemdondosha mtu mzima Kanye West, hii itakuwa ni historia kuwahi kutokea, kutokana kwamba Kanye West, namzungumzia CEO wa record label ya Good, ni mmoja kati ya wasanii ambao hawajawahi kufika ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama umesahau ni kwamba amewahi kushirikiana na wasanii kama Child Label Soldier, Kids See Ghost, Sunday Service Choir. Amewahi kushirikiana na mtu mzima Big Sean, amewahi kushirikiana na Jay-Z, John Legend, Mike Dean, No ID, Pusha T, Rihanna, Tyla Dolla Sign na wasanii kibao. Kanye West amewahi kufanya nao kazi ambazo ni moja kati ya kazi ambazo zimemfanya Kanye West azidi kuwa ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa ndani ya game ya rap nchini Marekani. Kanye West kabati lake la tuzo lina takriban tuzo 271 huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 763 katika tuzo tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona ni mmoja kati ya wasanii ambao wana package nzuri ya tuzo au wengi wanapenda kuziita awards katika game ya muziki wake ambao Amekuwa akiufanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima Kanye West anayo tuzo moja ya Socialist Council Excellence Award, anayo tuzo moja. Artist Empowerment Coalition Award anayo tuzo moja. American Music Award anazo tuzo mbili kwa kama kuwa nominated mara 11. Lakini tuzo za Antiviral Music Video Award anazo tuzo tatu kwa kama kushirikishwa mara 19. Tuzo za ASCAP London Award anayo tuzo moja na amekuwa nominated mara moja. Lakini ASCAP Pop Award anazo tuzo 8 kwa kama kuwa nominated mara 8. ASCAP Rhythm and Soul Award anazo tuzo 36 akiwa amewahi kuwa nominated mara 36. Tuzo za BAFTA Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 2. Best Art Vinyl Award amewahi kuwa nominated mara 2, hakuwahi kushinda. Tuzo za BET anazo tuzo 10 kwa kama kuwa nominated mara 34. Hip Hop, I mean BET Hip Hop Award anazo tuzo 19 kwa kama kuwa nominated mara 77. Tuzo za BET Honors anazo tuzo moja kwa amewahi kuwa nominated mara moja. Billboard.com Media Music Award hana tuzo na amewahi kuwa nominated mara 4. Billboard Music Award anazo tuzo 13 kwa kama kuwa nominated mara 25. Billboard R&B Hip Hop Award anazo tuzo 2 kwa kama kuwa nominated mara 11. Billboard R&B Hip Hop Power Players Event anazo tuzo 2 kwa kama kuwa nominated mara 2. Black Reed Award ana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 2. BMI London Award anazo tuzo 4 kwa kama kuwa nominated mara 4. BMI London Award anazo tuzo 6 na amewahi kuwa nominated mara 6. BMI Pop Award anazo tuzo 6 pia na amewahi kuwa nominated mara 6. BMI R&B Hip Hop Award anazo tuzo 36 na amewahi kuwa nominated mara 36. Brit Award anazo tuzo 3, amewahi kuwa nominated mara 10. Clio Award anazo tuzo 5 kwa kama amewahi kuwa nominated mara 6. Danish Music Award hana tuzo na amewahi kuwa nominated mara 3. Design of the Year Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 1. D-Line Award anayo tuzo moja, amewahi kuwa nominated mara 1. Dove Award anayo tuzo moja, amewahi kuwa nominated mara 3. Echo Award hana tuzo na amewahi kuwa nominated mara 1. ESC Award Music Award anazo tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 2. FNI Achievement Award anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara 1. Phonogram Hungarian Music Award anazo tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 5. Glamour Award anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara 1. Lakini tuzo za Grammy Award anazo tuzo 22 akiwa amewahi kuwa nominated mara 75. GQ Man of the Year Award anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara 1. GQ Most Stylish Man of the Year amewahi kuwa nominated mara 4 na anazo tuzo 2. Hip Hop DX Award anazo tuzo 12 na amewahi kuwa nominated mara 22. iHeart Radio Music Award hana tuzo na amewahi kuwa nominated mara 2. International Dance Music anazo tuzo 3 na amewahi kuwa nominated mara 9. Kiss Award anazo tuzo 3 na amewahi kuwa nominated mara 5. Mattel Music Award anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara 4. Million Man March Award anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara 1. Mobo Award anazo tuzo 6 na amewahi kuwa nominated mara 20. MP3.com Award anazo tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 2. MP3 Music Award hana tuzo na amewahi kuwa nominated mara 2. MTV Africa Music Award hana tuzo na amewahi kuwa nominated mara 1. MTV Asia Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 3. MTV Australia Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 4. MTV Europe Music Award anazo tuzo 3, amewahi kuwa nominated mara 23. MTV Italian Music Award anazo tuzo moja, amewahi kuwa nominated mara 1. MTV Millennium Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 1. MTV Movie Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 1. MTV Video Music Award hanazo tuzo 5, amewahi kuwa nominated mara 40. MTV Video Music Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 13. MTV Music Brazil Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 3. MTV Video Play Award anazo tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 2. MTV Hood Award anayo tuzo moja, amewahi kuwa nominated mara 6. Much Music Video Awards hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 14. Music Video Production Award anazo tuzo 4 na amewahi kuwa nominated mara 10. NAACP Image Award anayo tuzo moja, amewahi kuwa nominated mara 19. NMA Awards anazo tuzo 2, amewahi kuwa nominated mara 18. NRJ Music Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 3. Home Music Award anayo tuzo moja, amewahi kuwa nominated mara 8. People's Choice Awards anazo tuzo 2, amewahi kuwa nominated mara 6. Polystar Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 3. Q Awards hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 1. Shuttle Awards hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 1. Smash Hits Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara 1. Soul Train Music Award anazo tuzo 4, amewahi kuwa nominated mara 19. Source Awards anazo tuzo 3, amewahi kuwa nominated mara 10.
Saka Flare Award anazo tuzo mbili, amewahi kuwa nominated mara tatu. Swiss Music Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara tatu. Tech Awards hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara mbili. Teen Choice Award anayo tuzo moja, amewahi kuwa nominated mara 26. The Recording Academy Honors anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara moja. The Record of the Year hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara moja. TMF Award hana tuzo, amewahi kuwa nominated mara moja. TMH Award anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara tano. TRL Award anayo tuzo moja na amekuwa nominated mara tatu. UK Festival Award hana tuzo na amewahi kuwa nominated mara moja. UK Music Video Award anazo tuzo mbili na amewahi kuwa nominated mara tisa. Urban Music Award UK amewahi kuwa na tuzo moja na amewahi kunominatiwa mara tatu. Urban Music Award USA anazo tuzo mbili, amewahi kuwa nominated mara tano. Urban Music Award Australia and New Zealand anayo tuzo moja na amekuwa nominated mara moja. Vibe Award anazo tuzo mbili, amewahi kuwa nominated mara 10. Virgin Media Music Award anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara 4. Web Award anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara moja. World Music Award anazo tuzo mbili na amewahi kuwa nominated mara 11. XM National Award anayo tuzo moja, amewahi kuwa nominated mara mbili na XXL Award anazo tuzo tano na amewahi kuwa nominated mara 8. Hizo ndizo tuzo 271 kati ya nomination 763 alizonazo msanii Kanye West, wengi wakimfahamu kama Yeezy, wengi wakimfahamu kama Ye, wengi wakimuita majina mengi kibao. I gotta know more words but I can say I do say thank you na shukuru kwa kila kitu ambacho mmekuwa mkishow love. Kama wewe ni mgeni tunaona maandishi na video hii bado ni mekundu, tabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless night. Kumbuka kwamba tashaje kwa Alphabet Media na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Media, kutoka kwa sisi tumekuwa tukianua za infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea ule unyama mkali ambao umekuwa ukistahili kuweza kupata. Shout out kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, mmekuwa mkishow love na inatufanya tujifeel more energetic. I gotta know more words but what I can say na sign out. Boom shakalaka.